Nakumbuka katika episode za mwishoni mwishoni ulikuwa ukisisitiza sana kwamba hivi vita havitaenda muda mrefu, na kweli tumeona hazijamaliza wiki mbili, siku 13 pekee, tayari tukaanza kuona kimya na sasa hivi pametulia. Nini ulikiona?
Kuna jambo na nimetoka kuliongelea juzi ili pia niwasaidie watu. Kuna kitu kinaitwa theory of probability, na ni njia ya kisayansi ya kuweza ya matarajio. Inapokuwa ni zero, ina maana matarajio ya kutokea jambo fulani haliwezi likatokea kabisa. Ikitokea moja, then kuna uwezekano wa kutokea, then ina range kuanzia 5% inaenda mpaka 100%, na ina aina kadhaa. Ina classical tunaita probability. Classical ni pale ambapo una shilingi, ukirusha ile shilingi ni moja kati ya mawili, either utapata mwenge au utapata kichwa. Kwa hiyo ni moja kati ya mawili, inakuwa ni 50-50, 0.5 probability inakuwa ni 50-50. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ni classical probability, lakini kuna nyingine ambayo inakuwa probability ambayo imetokana na majaribio. Mfano, kampuni inatengeneza matairi. Katika kila matairi 10,000 kuna matairi 50 ambayo huenda yakawa yana hitilafu. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ukiweka kisayansi unapata 0.005 probability ya, ndio maana utasikia bana mashine yetu ina accuracy ya 95% au 90% au 99.9% kwa sababu wameifanyia majaribio through frequency, through data wakapata. Alafu kuna kitu ambacho kinaitwa informed intuition. Informed intuition probability ni aina ya probability ambayo mtu mfano nitole, ukienda kijijini kuna wazee ambao hawajawahi kwenda chuo cha kulima hata siku moja, ila akiangalia tu wingu anakwambia ili wingu hii itanyesha kwenye mida ya saa moja moja hivi. Na kweli ukija ukiangalia ikifika saa 1 kuna probability kubwa sana mvua ikanyesha. Au wavuvi wale anaangalia na akicheki ile upepo unaokuja ule, anajua kaskazi, kusi na vitu kama hivyo, anaangalia anakwambia leo mvua itanyesha, alafu hakutokuwa kuna samaki au kutakuwa kuna samaki wengi, na kweli akienda. Kwa hiyo hana kiwango cha kuweza kupima wingu lina ukubwa kiasi gani, hana kiwango cha kuweza kupima ule speed inakuja kiasi gani, lakini ile inaitwa informed intuition ni kutokana na experience yake ya miaka na miaka na miaka. Kwa hiyo ana uwezo wa kuja kwenye kutumia probability theory na kufikia pale. Kwa hiyo mimi nishasema kwamba hivi vitu kilichoni trigger kuanza kufuatilia hivi vitu, na kumbuka ilikuwa it was 1990 91, nilikuwa niko Kisumu, nikakutana na gazeti ambalo limeandikwa New World Order. Mimi mdogo kabisa nikalisoma nikamaliza zote, afu nikalielewa sana. Since then nimeanza kupay attention na kufuatilia hivi vitu kabla hata ya kuja katika radio huku SNS, ambapo ndo rasmi nilianza uchambuzi, na maua kwako Sky kwa kunipa fursa hiyo mpaka leo. Kwa hiyo baada ya miaka mingi sana nimebuild hiyo kitu kinaitwa informed intuition. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiviangalia, lakini kuna indicators ambazo sasa ukiangalia unaweza ukafanya combination ya classic probability, ukaja kwenye informed probability, alafu unakuja huku kwenye informed intuition. Tuliongea tukasema, na hapa nilichambua tu vizuri, nikasema so far ripoti za wenyewe Marekani zinaonyesha wametumia 50% THAAD interceptors, zinaonyesha wametumia 50% Patriot interceptors, zinaonyesha wametumia 30% Tomahawk. Alafu uwezo wao wa kuzalisha, wanazalisha ndani ya miaka miwili wanazalisha batch moja na ya THAAD, na kila interceptor moja sio chini ya milioni 12, ina range hapo. Unakuja kwenye Patriot, wanazalisha Patriot 20 kwa mwezi mmoja, ambayo gharama zake zinacheza between 3 4 4 4.5 million US dollars. Inapokuja kwenye Tomahawk, same thing, inachukua mwezi mmoja wanaweza kazalisha 15. Alafu kuna factor ya gharama. Tumeshaona kwamba walianza na budget ambayo iliyokuwepo, wakaomba hela sio chini ya milioni 30, zimeisha ujuzi tena Hegseth kaja kuomba tena hela. Kwa hiyo unakuja kuangalia tena kuna probability nyingine ambayo inakuja inaongezeka kwamba pia kuna cost. Alafu unakuja sasa sisi kuna aina karibia 6 7 za intelligence. Sisi tunatumia kitu kinaitwa OSNIT ambayo ni open source intelligence sources ambayo inakwambia Iran anafanya combination ya hatari sana ambayo is very strategic. Anatumia cheap drones kina Shahed wale ambao zina uwezo wa kuleta madhara makubwa kwa kitu ambacho ni cha gharama kubwa, lakini yenyewe it's very cheap, between $10,000, 10, 15 tuseme maximum hicho, sawa. Alafu wana ballistic missiles, wana cruise missiles, alafu wanazo za kizamani ambazo wanaweza wakatumia. Sasa wao inaweza kaa katika batch moja wakafanya mashambulizi ya combination ya projectiles let's say 10, lakini lengo lao moja tu ikifika wanafikia lengo. Wana uwezo hiyo projectile moja inaweza ikaharibu rada au ikaharibu hangar au kitu kama hicho. Kwa hiyo wanapofanya vile, form of means of interception ambayo wanazo Marekani, it's either watumie Patriot which is very expensive, tumesema between 3 million, or watumie THAAD which is way more expensive. Alafu it's not infinite, it's finite, inaenda inaisha. Na ripoti zimeonyesha kwamba ilifikia kipindi Marekani anachagua aruhusu projectile gani zipite na gani zisipite kutokana na scarcity au udogo wa shehena aliyobakia nayo. Kwa hiyo ukiangalia haiwezekani, na nishasema kwamba Iran, na nilisema itaingia mwanzo tunaanza, nikasema Iran ana uwezo wa kupigana miezi 3, 90 days continuously, na mwisho wa siku muda umekuja umetoa majibu. Na ukiingia kwenye law of probability or theory of probability, a lot of projections ambazo Simame kwa anazitoa, asilimia kubwa zinakuja zinatokeza. It's not perfect track record, lakini imejitokeza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni sayansi ambayo sasa inapokuja intuition, intuition inakuja kwa mtu binafsi, haifundishiki, haitafutiki, ni mtu wewe mwenyewe binafsi kutokana na Mungu alivyokujalia. Kwa hiyo ukiangalia hizi variables zote ambazo zingine pia hatujazigusia kwamba ili kutengeneza hivi vitu wanahitaji vitu ambavyo ni rare earth minerals ambazo currently mwenye monopoly hiyo ni Mchina, na Mchina sasa hivi sio Mchina yule, Mchina sasa hivi ameshaamua kutoa makucha yake. Sasa hivi Marekani anaweka kikwazo saa 1 kamili, saa 2 Mchina amejibu anasema tutambue kikwazo chako na tumeweka marufuku, hivyo vikwazo vinakuwa illegal ndani ya China, kitu ambacho it's unprecedented. Zamani ilikuwa hawezi kufanya hivyo, ameshabadilika, yuko hivyo. So anahitaji hizo rare earth minerals ambazo ziko kwa Mchina, wako kwenye process ya kutafuta sovereignty ya rare earth minerals, lakini bado it needs them at least, mimi kwa makadirio yangu, not less than 5 years, kwa sababu rare earth minerals sio kwamba hazipatikani kama zinavyoitwa, zinapatikana kila sehemu, ziko kwa wingi, ila process ya kuziextract hapo ndo mtiti ulipo, na ndo hiyo process ambayo Mchina ameimaster. Unajua sometimes kuna kauli ambazo anazitumia, utasikia strategic minerals. Strategic to who? Strategic kwenu, sio kwetu sisi. Au critical minerals to who? Zinaweza zikawa ni critical kwenu, sio sisi, lakini wameweza kuzitengeneza na kuzitengeneza ionekane kama kote na sisi kwetu sisi. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunabidi tuwe tuna pay attention. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla, it was inevitable. Nilisema siku 12 specifically, na ndio hicho ambacho tumekuja tumeona, na nikasema kwamba hii ni sawasawa pambano la boxing ambalo unakuta pambano lina raundi 15. Kwa hiyo mtapigana raundi ya kwanza, na raundi ya kwanza kila mtu waga anaingia na nguvu sana. Baada ya raundi tatu sasa hapo ndo kidogo mnaanza kuona yupi ndo yupi. Kwa hiyo kadri sasa hivi tuko tena kwenye raundi nyingine, kila mmoja amerudi kwenye kona yake, anapewa maji, anafutwa futwa, anapakwa paka yale mafuta, anapewa energy kwa ajili ya maandalizi ya raundi nyingine. So sasa hivi tuko kwenye nani, na hii frequency Ya stop start stop start stop start. Watu ambao wenye magari wanajua kuna baadhi ya magari ambayo yana stop start, engine za stop start itaongezeka kwa sababu uwezo wa kupigana muda mrefu unazidi kupungua. Sasa hivi utajikuta Marekani kama alikuwa anapigana siku 45 zimepungua, zimekuwa wiki 3, zimepungua, zimekuwa 2, zitakuwa zinaenda zinapungua mpaka zitabaki siku 2 3, unless kuna probability nyingine ya external players ambayo tutakuja kuiongelea baadaye. Ndo kuna external factors players, mtu kama Ukraine ameingia, hiyo tutakuja kuiongelea, lakini ni kitu ambacho tulikiongelea. Nimejaribu tu kuelewesha kwamba conclusion niliyofikia ina mashiko, sio kwamba tu nimeamka nikajisikia na kusema kwamba haitochukua wiki 2 na kweli ikachukua wiki 2. So naomba niwekee nukta hapo, alafu huko mbele tutadiscuss mengine.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.